Ruto. Musalia Mudavadi.
Eh?
Gachagua.
Tuko hapa.
Nitakata mtu na panga.
Watu wangu, kwa hii Kenya hii kuna mtu ajui Raila, iwe Tanzania, iwe Uganda, iwe wapi, kila mahali kuna mtu mwenye ajui Raila.
Hii maneno ya hii mzee ya maandamano wachane naye kwa sababu it is useless.
Kwenda mbali sana wewe mjinga.
Ponea 18 wewe mzee, wewe.
Omoshi wanawa Gachagua ni kama anajua tu mzee wa maandamano, ajui jina Raila. Hebu ulize kama anajua Raila.
Gachagua.
Eh?
Unataka kujifanya hujui Raila.
Ati nini?
Hujui Raila. Hujui Raila ni nani? Gachagua, hujui Raila Amolo Odinga ni nani?
Wanasema nini?
Unaona vile anaongea na madharau.
Baba, situfanye mpango twende kwa barabara ndo Gachagua akujue mzuri.
Tutaenda.
Sema ati utarudi kwa barabara. Si urudi.
Unaona vile anaongea na madharau.
Kwani barabara kuna pahali zimeenda?
Ni ng'ombe ya wafiti.
Hebu tusikize rafiki yangu ako na maoni kwa Wakenya kuhusu baba.
One day Kenyans will look for Baba. One day Kenyans will call Baba's name and they will not hear a voice, a response from anyone. One day Kenyans will miss Baba because Baba is somebody mwenye amepigania Wakenya sana. He is somebody who is a fighter. He is somebody mwenye pia amejaribu kama mwanamume.
Sasa kumaanisha kwa hii Kenya Raila ndio ako above below.
Hii Kenya Raila ndiye ako above the law. Mtu wa pili mwenye anamfuata ni Uhuru Kenyatta.
Si namna hiyo?
Yes.